Tanzania katika sanaa tuna faida kubwa. Tuna maeneo mengi sana ya kufanya shuti mazuri, mengi sana. Angalia bichi zetu hizi, visiwa, mbuga za wanyama, milima, hayo maeneo yote ni mazuri. Nikuombe katibu mtendaji wa bodi ya filamu na katibu mtendaji wa BASATA muyaainishe maeneo hayo. Mengine yako polini huko yamejificha, au wasanii wetu hawezi kuyajua, lakini nyinyi mnafanya kazi kwa kutumia kodi za Watanzania. Yatambueni hayo maeneo, alafu waambieni wasanii, bwana, kuna eneo hili hili hili, na kila eneo na utaratibu wake, wao watachagua. Kwa sababu tukishaweza kuainisha na kuyamarket haya maeneo mazuri, tutatumia sio sisi tu, hata waandaaji wa kimataifa wa kutoka nchi nyingine mbalimbali duniani watawatumia, na wakija sisi tutanufaika, sio tu kwa kuitangaza nchi, lakini kwa kupata mapato fulani. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022, sekta hizi tatu, utamaduni, sanaa na michezo, kwa ujumla wake zilikuwa kwa asilimia 29. Kasi yake ya kukua asilimia 29. Ndio tumeongoza kwa kasi ya kukua Tanzania. Lakini sasa hizi ni takwimu za wachumi. Sisi serikali tunatamani tuone kasi hiyo ya kukua inaingia mifukoni mwa wasanii, mifukoni mwa wananchi. Kwa sababu tukikuwezesha JB ukakua zaidi, utalipa kodi zaidi na utatuletea maendeleo zaidi. Unajua wewe utapata, lakini na sisi tutapata. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutimu kwa pamoja ili kuweza kufanikisha hilo. Kwa mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nina salamu za pongezi, salamu mahususi za pongezi. Nipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Rais mapema leo asubuhi, nikamjulisha anachokuja kukifanya hapa. Mheshimiwa Rais ametuma salamu za pongezi, ameniagiza niseme yafuatayo. Anapongeza sana wasanii wetu wawili JB na Phina kwa heshima kubwa ambayo wameiletea Tanzania, na naahidi kwamba serikali yake itaendelea kushirikiana na sekta ya sanaa kwa manufaa makubwa ya nchi na kwa manufaa ya wasanii wanaohusika. Hizo ni salamu mahususi za Mheshimiwa Rais ambaye amenielekeza nizilete kwenu na mimi nazileta kama nilivyoelekezwa. Hiyo ilikuwa si mwisho eh? Sasa mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa, niwatakie siku njema na niwatakie mafanikio katika kukuza sanaa ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.